Watu wengi wanaoteseka na kitu chochote kile, iwe ni mahusiano, biashara, kazi, ni kwa sababu tu wanashindwa kukubaliana na situation. Kwa sababu huwezi kumbadilisha binadamu kwa kile anachokiamini. Inawezekana umefanya kitu kizuri, lakini pale unaposhindwa kukubaliana na situation hiyo ya kwamba umefanya kitu kizuri lakini unaambiwa umefanya kitu kibaya, basi ni lazima itakukosti, kwa sababu wengi atajaribu kupretend ili aoneshe uhalisia, lakini uhalisia utaoneshwa tu na pale wewe umekubaliana na hilo, japokuwa sio vitu vyote ambavyo unaweza ukavikubali kwamba ya nimekosea. Cha msingi unachotakiwa kufanya, kimetokea kitu, jifunze kusikiliza. Sikiliza, sikiliza, kaa mwenyewe, tafakari, pata muda wa kuweza kufikiri, je, hiki kitu ni sahihi? Je, nikifanya hivi kitakuwaje? Kwa hiyo ukishakubaliana na situation, everything gonna be alright. Kwa sababu when you react, chochote unachokifanya, when you react ndo unatengeneza nguvu nyingine ya mtu kuweza kujua kabisa kwamba okay, labda nilichokisema ni cha kweli, na hata jamii nyingine inaweza ikasema yes it is, ndivyo alivyofanya. Kumbe unachotakiwa kufanya, don't react, kubaliana na situation ili maisha yaendelee kupendeza, kwa sababu usipoweza kufanya hivyo, mimi naamini ukweli una wewe, utaendelea kuteseka, utaendelea kuumia. Kwa hiyo kama kijana unafanya biashara, kama kijana labda upo kwenye mahusiano, kumbuka sana kukubaliana na situation, don't react. My name is Eddie. Na inapotokea kuna situation yoyote ambayo sio nzuri, you have to remember this say. Don't cry because it is goodbye. You have to smile because it is happen. So I have to smile to you and say thank you. This is Nyaku TV.
Nyaku TV.